Ulifanikiwa kunikimbia kwa mara ya kwanza, lakini safari hii huwezi kunikimbia tena.
Leo tutajifunza jinsi ya kuongea na nyoka na jinsi ya kutuliza hasira za nyoka. Nyoka ni kiumbe mkali na mwenye sumu kali pia. Lakini pia nyoka mkubwa kama huyu ana uwezo wa kukumeza pia. Hivyo nyoka ni kiumbe hatari sana. Lakini pia kama utaweza kuisoma saikolojia ya nyoka na kuongea naye, hawezi kuwa na madhara yoyote kwako. Huyu nyoka mnayemuona hapa ametulia ni kwa sababu nimeongea naye na nimemtuliza pia. Lakini pia ukishindwa kuongea naye na kumtuliza, anaweza kuwa mkali na hata akakushambulia pia. Hivyo hili ndo somo letu la leo. Kila mmoja wenu atakuja hapa na kuongea na huyu nyoka. Ambao ataweza kuongea naye na akatulia, hao ndo watakuwa wamefaulu huu mtihani. Ila kama utaongea naye na nyoka akawa mkali, basi utakuwa umefeli. Kikubwa ondoa hofu, kwa sababu nyoka akikuona una hofu, anaweza hata akakudhuru. Na lugha ya kuongea naye ni zile zile lugha zetu za kichawi. Nadhani tumeelewana. Sasa tunaenda kuanza. Chobi, njoo mbele. Hongera Chobi. Misondo, nenda mbele.
Mwalimu, mimi na allergy na nyoka.
Nimesema nenda mbele. Nilishakwambia uache hofu. Si unaona sasa? Arudi huko. Sindano, nenda mbele. Hongera mno Sindano. Kitorondo, pita mbele. Toa hofu. Endapo utaendelea kuogopa, utamkasirisha huyo nyoka na atakushambulia. Hongera mno Kitorondo.
Hadi Kitorondo kaweza, basi hamna nyoka hapa.
Mandonga,
Ngoja mimi nikawaonyeshe. Mimi naenda kumshika kabisa.
We nani amekwambia umsogelee? Yaani unafundishwa vingine na wewe unafanya vingine. Sio kila kitu unaweza kujiongeza, vingine ni hatari, unaweza kufa. Rudi huko. Dubu, pita mbele. Hongera mno Dubu.
Kilaza naye kaweza? Huu nyoka wa kibisa.
Siku nyingine usipende kudharau kitu. Ukaona fulani ameweza, ukahisi na kwako ni rahisi pia. Rudi huko. Kwa wale wote mliofanikiwa, hongereni mno. Ila kwa wale ambao hamkufanikiwa, kipindi kijacho kama ilivyo ada, naanza na nyinyi. Kila mtu atarekebisha makosa yake.
Yule mtu ambaye alijaribu kuingia kwenye shule yetu nimeshammaliza, na hakuna haja ya kuwa na wasiwasi tena.
Oh, hongera mkuu. Vipi, hukufanikiwa kuiona sura yake?
Nimemuona kweli, ila sikuweza kumfahamu. Inaonekana ni mgeni.
Umesubutu vipi kupita katika eneo hili? Wenzio wote wanaogopa kukatiza eneo hili. Wewe umepata wapi ujasiri huo?
Samahani, ungu wangu umepoteza mwelekeo. Nimejikuta nimenasa hapa.
Ah, bahati mbaya eh? Sasa leo utanijua. Hizi zote ni dawa za kuua watu. Haya, Ni matumizi mabaya sana ya uchawi. Hizi nguvu tunazo ni kwa ajili ya kujilinda wenyewe tu na sio kwa ajili ya kuwazuru watu. Sasa nikuulize, hawa watu wote ambao unawazuru wamekukosea nini wewe? Umbavu wewe! Hebu toa vikalio vyako hapa.
Naomba uzingatie sana yale niliyokuambia kipindi nakuleta hapa mwanangu. Nimekuleta hapa ili ujifunze kujilinda na uweze kuwasaidia wengine. Na kama usije ukatumia nguvu zako kuwazuru au kuwaumiza watu wasiokuwa na hatia. Na kama utafanikiwa kufanya hivyo, basi utakuwa mtu bora sana na hakuna mtu yoyote atakayefanikiwa kukuangusha.
Usijali baba, nakumbuka yote unayoniambia na siku zote nitaishi maneno yako.
Nakuamini sana mwanangu, na sina shaka hata kidogo na uwezo wako. Sawa, acha mimi niondoke na kutakia masomo mema.
Uwe na safari njema pia baba.
Mwalimu, mimi ngoja niwaache.
Hamna shida Chela, uwe na siku njema.
Habari yako mwalimu?
Salama tu, karibu.
Asante.
Chobi, nenda darasani. Naomba niitie Misondo na Chingi.
Mwalimu, samahani. Hivi huyu nilopishana naye hapa ni nani humu shule?
Oh, yule ni mzazi wa huyu kijana aliyetoka hapa sasa hivi. Na mwanae ni miongoni mwa wanafunzi bora sana hapa shuleni. Na ana kipaji na uwezo mkubwa sana.
Ah, vipi lakini kuhusu wanangu? Na wao wako vizuri pia eh?
Wanao hakuna chochote anachokifanya hapa shuleni zaidi ya utundu na utukutu tu. Huyu kijana aliyetoka hapa hawampati kwa chochote kile.
Mwalimu, samahani, naomba niongee nao pembeni.
Bila shaka.
Nyinyi nifateni. Mama. Hivi kelele! Hivi nyinyi wapumbavu, wajinga wa mwisho. Yule kijana anawashindwa nini yule? Yule kijana anawashindwa nini? Ana miguu minne yule?
Hapana.
Ana macho kichwani yule?
Hapana.
Kichwani ana mapembe yule? Sio kama nyinyi tu. Kwa nini anawashindwa? Sasa nawaambieni kuanzia hii leo sitaki kusikia mtu yoyote amewashinda hapa shule. Mmenisikia vizuri? Ndio. Ole wenu nione upumbavu. Wapumbavu watu kubwa. Futeni machozi yenu haya. Kuanzia hii leo nasemaje? Hapa shule sitaki tena kusikia yule kijana kawashindwa. Kivyo vyote. Iwe kihalali sawa tu. Iwe kihalali.
Sawa tu, iwe jua iwe mvua, yaani hapa muhakikishe kwa Mkapa hatoki mtu. Mmenielewa nyinyi?
Ndio.
Mmenisikia vizuri?
Ndio.
Hakuna kushindwa. Hamjazaliwa kwa sababu ya kushindwa. Mbona mimi mama yenu sishindwi? Napata mikutuo mingapi huko lakini sishindwi na sisiti. Wapumbavu. Niwaone tena mnashindwa. Mmenielewa eh? Aya, changamkeni. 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 Changamkeni.
Leo mmeakanyaga. Watoto wa mjini nawaambia mmeatimba. Mtawapiga fimbo kama ngoma. Natakiwa leo muule mshibe. Maana leo kazi yenu ngumu. Maana sio kwa jinsi nilivyowakosa kosa. Yaani nakuja na fimbo alafu narudi nazo kama nilivyokuja. Iliniuma sana. Sasa basi, umeona kasi ya 4G niliyopita nayo hapo ukutani? Inabidi kwa kila mmoja apite kwa kasi hiyo hiyo. Ole wenu hata mmoja akosee. Akikosea hata mmoja kati yenu, kama kawaida yangu, nitapiga darasa zima. This okay? Sasa narudia tena kupita ukutani kwa mara ya mwisho. Ili muda napiga toto la mtu, msije mkasema wanajeshi wakorofi. Angalieni kwa makini. Mwalimu Moto, uso utani sasa.
Ubaya ubwela.
Mkuu ameniambia amefanikiwa kumdhibiti mtu mwenye nguo nyeupe na pia alifanikiwa kuiona sura yake. Vipi, ilikuwaje?
Inaonekana ni mtu mwenye machale sana. Nilikuwa namfuatilia kwa nyuma. Ghafla nafika mbele namkuta amesimama akinisubiria. Ila nikaona ndo nafasi pekee ya kucheza na akili yake ili kumtoa mashaka. Hivyo nilimwacha anishambulie na nikaanguka chini. Na nikafanya kama tunavyofanyaga. Hivyo hakufanikiwa kugundua chochote.
Vizuri sana. Nadhani sasa ushatambua ni mtu wa aina gani. Hivyo naamini utaongeza umakini.
Shikamoo.
Marhaba. Nikusaidie nini?
Samahani, nimesikia unasaidia watu na mimi na matatizo, ndio maana nimekuja hapa.
Haya, pita ndani. Nisubiri pale.
Vipi? Mbona umesimama?
Sikujua kwamba umeniambia nikae.
Kaa chini. Una shida gani?
Nikiwa kwenye mitihani kichwa huwaga kinaniuma sana, na wakati mwingine huwa macho sioni kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dickson.
Unaweza kwenda.
Vipi kuhusu malipo?
Hapana, nimekusaidia.
Asante sana. Asante.
Nimekupata kirahisi sana. Sasa nyumba yako haina kinga yoyote, hivyo unaweza kuingia na kutoka muda wowote unaotaka.
Mkuu, ulituambia kwenye eneo la shule kuna mlango wa siri na ukasema huwezi kuonekana kwa macho ya kawaida, na pia ulitukataza mtu yoyote kuutafuta. Ila Sindano na ule mgeni niliwasikia akiongea kuhusu ule mlango, na inaonekana wanaendaga mara kwa mara.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo mkuu, tena niliwasikia wakisema mlango alishaupata, imebaki tu kujua jinsi ya kuufungua. Na hisi ule mgeni ni mpelelezi, na huenda wakawa wanashirikiana na ule mtu mwenye nguo nyeupe.
Sheria nilizoziweka katika hii shule ni amri na ni lazima muzifate, na yeyote atakayekiuka sheria adhabu kali itamthibitikia, na sitojali ana uwezo gani au ana kipaji gani. Na napaswa kuambia wote kwamba kuanzia leo Sindano na mgeni nimewasimamisha shule. Somo letu la leo tutajifunza jinsi ya kutafuta vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Kuna chupa za mlipuko ambazo nimezificha humu humu katika eneo la shule. Hivyo mtatoka hapa na kwenda kuzitafuta, na yeyote atakayefanikiwa kurudi hapa na hizo chupa watakuwa ndio waliofanikiwa katika mtihani wetu, na hizo chupa itakuwa kama zawadi kwao na itakuwa zinawasaidia kwa ajili ya kujilinda. Natoa dakika 5 iwe mumesharudi hapa. Haya, nendeni.
Wadubu, mbona umesimama hapo? Twende tukatafute chupa.
Tuwe makini sana na Chobi. Hatakiwi kabisa kupata zile chupa. Tumfuatilie kila hatua na akizipata tu tunamnyang'anya.
Hilo ndo tatizo lako Duge. Yaani baadaye ujishughulishe, wewe unakuja umekaa. Ndio maana unakuwa nyuma nyuma kwenye kila kitu.
Acha, acha. Ah. Kumbe Bibo.
Mimi nadhani hakuna chochote kilichofichwa na mwalimu. Hii ni chemsha bongo tu ambayo kaamua kutupatia ili kutupima udhaifu wetu. Nadhani turudi tukamwambie kwamba hakuna chochote kilichofichwa.
Chupa zipo.
Zipo? Wewe umeziona wapi? Hebu twende kanionyeshe. Mbona hakuna kitu tunachokiona?
Vipi? Mbona mmerudi mikono mitupu?
Tumegundua hakuna chochote kilichofichwa.
Mna uhakika na majibu yenu?
Ndio.
Safi sana. Nyinyi ndio ambao mliofanikiwa kurudi na hizo chupa, na nyinyi ndio mlioshinda mtihani. Na kama nilivyoahidi, atakayefanikiwa kurudi na hizo chupa itakuwa ndio aliyoshinda na itakuwa ni moja kati ya ulinzi wake. Alafu nyinyi, mwisho wa upeo wenu wa kufikiri ndio mwanzo wa matatizo yenu. Msilisahau hilo.
Mandonga, bila shaka wewe ndio uliotengeneza huu mpango. Mpaka Sindano na mgeni wamesimamishwa shule.
Mimi ndo Mandonga mtu kazi, kontawa kwenye hii shule. Na siwezi nikaruhusu mtu aje atambe pande zangu. Ataondoka mmoja baada ya mwingine.
Mwalimu Moto, unaliona hili eneo hili? Inabidi ufyeke hapa pote hapa. Sitaki kuona jani hata moja.
Sawa mkuu. Mjinga gani huo?
Moto, hivi wewe aliyokupa ruhusa ya kufyeka ya majani hapa ni nani?
Ha! Sio hapo.
Mimi? Wewe umechanganyikiwa au? Mimi na wewe tulionana leo? Hebu toka hapa. Mwalimu Moto, kazi niliyokupa umemaliza? Mbona unaondoka?
Wewe unachanganya wewe bwana, mimi sielewi mbona. Wewe mwenyewe si unasema acha. He! Kumbe nyani ngongwe. Wewe mshamba nini wewe?
Mwalimu Moto, ubaya ubwela.
Wakilaza, hebu njoo hapa. Wewe Kilaza, tunaomba hiyo chupa. Sio kwa ubaya, sisi tunakuhifadhia tu, tupatie hiyo chupa.
Wewe mwana mbembeleza huyu, wewe mlete hiyo chupa. Sasa ule wako utoke hapa kwa mwalimu kwa tumekunyang'anya hii chupa, na endapo atakapokuuliza kuhusu hii chupa mwambie kuwa umeipoteza.
Kilaza, tunakupenda eh?